Kwenye studio zetu, karibu sana sana. Huu ni Jeff Karanja Films. Na leo nimepata wageni wenye mnajua sana. Wacha ajiintroduce kwa majina zao. Kila mtu anasema, kwa kila mtu ako na majina zake. Mimi ni Jeff Karanja na wewe
Presenter Karuruma.
Presenter Karuruma na wewe Director Boni.
Director Boni. Ah,
Hawa ni wasanii mwenye mumewaona kwa mitandao. Mungu amewabariki, amewasogesha mbele na tunaomba awasogeshe mbele zaidi.
kabisa.
Karuruma, kuna Director Boni.
Eh.
Eh,
Mm.
Nataka muongelee wale watoto wamemaliza shule juzi, kuna ma form 4 na kuna class 8.
Aha. Mm.
Hebu mu advise mtu asijinyonge ama afikirie kunywa sumu.
Ndio.
Hebu waambie mbele kuna kaaje.
Manzi, msikae ati mfikiria ati kujitia kitanzi ati juu ulianguka KSP, KCPE. Kuna wengi hawakusoma na wako uhai. Juu kama mimi sijasoma lakini Mungu wako. Si ati juu ulipata 200 marks unajiua. We tu Mungu wako. Mungu atakuonekania, usiweze juu ati kujitia kitanzi.
Na wewe Boni, kuna wenye wamemaliza form 4 hawajui wataenda wapi.
aha. Mm.
Hebu wa advise what to do na what not to do.
Okay, mi kenye naweza ambia msee kama umemaliza shule. Ah, saizi unajua msee akimaliza shule anakuwa na excitement mingi.
Yeah.
Unaweza pata msee amejua amemaliza shule sasa anataka kuanza kutumia madawa.
Yeah.
Okay, hiyo si the right way yenye unafaa kufuata.
Yeah.
Kama mtu mjanja, unafaa ufocus, uunde future yako saa hii, kwa sababu unajua ukiwa shule uko na ambao ndio unaunda unaika msingi.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio unafaa uanze kubuild future yako. Ile kitu yenye unafaa yenye unapenda kufanya, sasa ndio unafaa ujaribu kufanya ndio life yako ikuwe fiti.
Okay. Ufanye. Na in case kuna wenye wamekuona kwa mitandao na wanatamani kuwa na YouTube zao ama kuwa maceleb kama wao.
Eh, aha, eh, eh.
Hebu waongelesha tusikie vile unaweza waambia.
Ah, mi kenye naweza ambia msee kama unataka kuanza YouTube channel, usianze YouTube kwa sababu wengine wanafanya, fanya kitu yenyewe unapenda kufanya, kwa sababu kama unafanya kitu juu mtu anafanya, inakuwa ngumu.
Yeah. Yeah.
Lakini kama unafanya kenye unapenda, we ngojea Mungu, fanya part yako na hiyo ingine itakuwa tu fiti.
Na wewe Karuruma, wenye wamemaliza class 8, labda wazazi hawana pesa ya kuwapeleka high school, labda mtoto anashindwa afanyeje ndio afaulu maishani yake. Hebu wape mawaidha hao watoto wadogo hao.
Nawaambia tu wajipe nguvu, Mungu ataonekania na aweze kupea wazazi wao pesa za kuwarudisha shule. Na pia wasitumie drugs, wasitumie mihadarati.
Na kama basi umesema kitu ya muhimu ya madawa na wengine hujichanganya na marafiki wabaya.
Mm.
Hebu waambie wape mawaidha ya hao marafiki wabaya.
Msiweze kujichanganisha na marafiki wabaya. Ukiona rafiki yako anaenda na mienendo mibaya, wachana na yeye. Rafiki si mmoja. Utapata rafiki wenye wazuri, ufuate wale wazuri wenye wanaenda kanisa. Usiweze kufuata wenye wanakaa ghetto, wenye wanavuta bangi. Usiweze kuwa close sana na wao, juu hao watakupoteza njia. Mm.
Kuna ingine wenye wamemaliza shule ma form 4 na wenye wamemaliza high school na sasa kuna wengine wa ma university.
Aha. Ah.
Sasa wote tunataka tuwaambie, kila mtu atoe maoni, mtu asione kama maisha imefika mwisho.
Ah.
Hebu wape maoni ya kwanza, Karuruma.
Ah. Ah.
Mi naweza waambia, we umetoka form 4, we tafuta kazi, wacha kukaa idle. Juu ukikaa idle ndio mind zingine zinakujaga za kuvuta mihadarati, kuanza kujiingishanisha na mbogi ile mbaya. Wewe ukimaliza form 4, tafuta kazi, ufanye biz. Utafute kazi safi yenye utarudi kufanya na ufanye chenye unapenda. Mm.
Na mimi nasema wenye wamemaliza shule wasikufe moyo, makazi ni mingi, kile iko ni mishahara iko duni, ni mishahara midogo. Wewe ungewaambiaje Boni?
Ah, mi kenye naambia msee asi give up. Kama umemaliza form 4, we tafuta kitu ya kufanya. Ka umemaliza campus, obvious ulikuwa umeenda kufanya course, we fanya kitu yenye yani ni constructive yenye itakusaidia.
Ya.
Class 8 we ngojea, usikuwe kichwa ngumu.
Ya.
Ngoja mzazi akupange juu bado uko under mzazi saa hii.
Ya.
Eh, hiyo ndio kitu yenye mimi naweza waambia.
Kabla tufunge, nataka.
Aha.